Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Biomedia? Karibu sana kunako siku nyingine tena ya kihabari zaidi ambayo Biomedia tumeweza kukusanyia makubwa kabisa na tunatamani tukuhabarishe. Mimi ni Official Rose D Chile Tamati, endelea kuambatana na mimi na leo ninakusogezea story ambayo mwanadada Mange yeye amemchana makavu Zuchu, umewaharibia wenzio jana Yanga Day, wewe Simba ulifuata hela tu. Ebana, Zuchu ameendelea kuthibitisha kwa yeye ni mmoja wa wasanii wakubwa kiukweli na wa kipekee katika tasnia ya burudani, muziki, sio tu Tanzania bali pia Afrika kwa ujumla. Na katika onyesho la Yanga Day bana, siku ya jana alifanya kile ambacho wengi walikitarajia na hata zaidi ya hapo ambako maybe watu walitarajia. Ujio wa mwanadada Zuchu uwanjani ulikuwa kipekee sana, wenye mvuto wa hali ya juu, lakini kile kilichovutia zaidi siku hiyo ya jana ni kule kuingia kwake kwa kishindo, lakini pia namna alivyoweza kubadilika kulingana na mazingira ya tukio lenyewe, sijui unaelewa. So Zuchu bana, yeye alionyesha weledi mkubwa sana kwa kuchagua mavazi sahihi yaliyokwenda sambamba na tukio la michezo, kuambatana na dancers ambao walipangiliwa vizuri sana na kuonyesha uangalifu wa kisanii na jukwaa lililopambwa kwa namna ya kipekee sana, ili basi kuhakikisha tu kwamba sekunde ya burudani inaacha alama, si ndio? Hii show kiukweli haikuwa show ya kawaida, bali ilikuwa ni performance ya kiwango cha juu ambayo ilionyesha umakini wa maandalizi, ubunifu na hali ya umiliki jukwaa kikamilifu sana. Ni wazi sasa, sio ajabu kwa CAF kumpa nafasi ya kuweza kutumbuiza kwenye fainali ya CHAN. Ilikuwa ni hatua stahiki sana kwa msanii mwenye uwezo wa kubadilika na kufiti katika matukio ya aina yoyote, iwe ni ya kimuziki, iwe ni ya kisiasa ama kimichezo. So kiukweli, mtazamaji wa Biomedia, uwezo wa Zuchu kuwasoma watazamaji, kuwapa wanachokihitaji na kuongeza ladha ya burudani ni kipawa ambacho ni nadra sana kukipata kwa wasanii wengine wa kizazi kipya cha sasa hivi. Katika kipindi kifupi kijacho, hakuna shaka kwamba Zuchu ataonekana katika matamasha makubwa ya michezo duniani, iwe ni AFCON, iwe World Cup na michezo ya Olympic, yote anaweza akafanya. Anaonyesha kutokuwa na mipaka katika sanaa yake na kila onyesho lake linazidi kumuinua daraja moja kwenda daraja lingine. Ametoka kuwa msanii wa kawaida hadi kuwa na brandi ya kwake ya Afrika, si ndio? Kwa uhakika what a performance! Basi Zuchu, huu ni ushindi tosha kwamba Tanzania ina hazina kubwa ya vipaji inavyoweza kupeperusha bendera ya taifa kimataifa kupitia masuala mazima ya burudani, si ndio? Hongera kwake of course kwa kazi kubwa na nzuri ambayo aliweza kuifanya, si tu kwa mashabiki wa Yanga hapana, bali kwa mashabiki wa burudani kote nchini na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa kufuatia tukio hilo kwamba kubwa ambalo Zuchu amelifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, na kuzua mijadala mitandaoni baina ya pande mbili kwa mashabiki wa Yanga na Simba. Wapo ambao wamempongeza, lakini pia wako ambao wamemkosoa na kumsifia Mbosso. Mashabiki wengi wa Simba wamemkosoa Zuchu vikali na kumuita msaliti wa tukio ambalo lililofanya jana, maana kila mtu anajua kwamba Zuchu yeye ni Simba. Hata mwaka jana utakumbuka pia alipiga show Simba Day. Sasa imekuwaje mwaka huu kiukweli amefanya Yanga Day? Mashabiki wa Simba wamemkosoa sana Zuchu mara tu baada ya hayo yote. Kupitia ukurasa wake mwanadada Mange Kimambi bana, yeye amevunja ukimya kwa kumshushia kichambo kizito Zuchu kufuatia tukio ambalo jana limefanyika. Na kupitia Mange Kimambi hapo anaandika hivi: show ya Zuchu ya jana Yanga Day ilikuwa ya kawaida sana. Alijaribu kufanya ubunifu wamfunike Mbosso, lakini wapi. Wasafi wana roho mbaya sana, tena sana. Wanapenda kujiona wao ndo kila kitu kwenye industry ya muziki. Wabongo, ubunifu alioufanya jana ni wa kawaida sana, tena ametia aibu. Ukweli ni kwamba CCM wanawatumia sana wasanii wakubwa sana sana Wasafi, ambao wanatoka Wasafi. Lengo ni kupinga no reform no election na kupiga kampeni zao za uchaguzi. Simba walinifurahisha sana juzi walipotoka kuanza kupiga kampeni zao. Mliwakatalia kwa kusema kuwa hamkufata siasa, mmefata mpira. Lakini Yanga bana, jana wao wamekubali na kumshangilia Samia Jana Yanga ni timu ya CCM na Zuchu jana alifuata hela tu, sio mapenzi wa klabu ya Yanga, na ndio maana show yake ilipooza haikuwa na mvuto kama ya Mbosso. Zuchu ni mnafiki tu na ni shabiki wa Simba kindakindaki yule. Simba Yanga tu alifuata hela. Anamaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app, akiwasanua mashabiki kwanza kuonyesha hajapendezwa na show iliyofanyika jana ya mwanadada Zuchu, akimkosoa lakini pia na kuweka bayana kwamba hata hivyo si shabiki wa Yanga. Ninatamatisha mfuatiliaji wa Biomedia, unadhani Mange yupo sahihi pengine au ni mzinguaji tu? Wewe ulionaje show ya Zuchu bana? Mniambie kwenye comment section kwamba aliua Zuchu au kazingua. Mara tu baada ya kudondosha comment yako hapo, nikwambie tu kwamba tutapita nayo next video kwa zuri kabisa. I hope umeweza kuenjoy, si ndio? Till next time, ambatana na mimi official Rose D kila habari kwa ajili ya kujua yale makubwa kabisa ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari kunako majukwaa mbalimbali. Kama official Rose D, till next time, usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza.